Kufuatia uvamizi wa kijeshi wa Russia nchini Ukraine, nchi mbili za nchi za Scandinavia, yani Nordic, zisizoegemea upande wowote, za Finland na Sweden, zilibadili sera zao na kuomba kujiunga na muungano wa kijeshi wa NATO. Kwa baadhi ya wachambuzi, uamuzi wa Finland na Sweden ni janga kwa Moscow, ambalo mara zote imeona upanuzi wa muungano kama tishio la usalama. Lakini rais wa Russia Putin aliwashangaza wengi mwezi uliopita wa Mei aliposema kuwa suala hilo halina tatizo lolote, ili mradi wanachama wapya wa NATO wajiepushe na kuhifadhi miundombinu ya kijeshi, hasa silaha za nyuklia kwenye ardhi yao. Kilicho wazi ni kwamba ramani ya kijiografia ya eneo hilo itaonekana tofauti kabisa wakati Finland na Sweden zitajiunga na NATO. Bahari ya Baltic itakuwa ziwa la NATO. Andriy Kortunov, mkuu wa baraza la Russia la masuala ya kimataifa, jopo la ushauri huko Moscow ambayo ina uhusiano na wizara ya mambo ya nje ya Russia, alitangaza hivi karibuni. Kwa hakika, pamoja na Sweden na Finland kuwa wanachama wa NATO, Russia itahifadhi baadhi za kilomita 200 za ufuo wa Baltic na asilimia 90 iliyobaki ya kilomita 8,000 za ukanda wa pwani zitashikiliwa na nchi za muungano Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Ujerumani, Denmark, Sweden na Finland. Lakini huko iliyoshikana kati ya Poland na Lithuania na Kaliningrad, eneo la utawala la Russia ambalo halishiriki mipaka ya ardhi hiyo. Maeneo haya ya Kirusi yenye wakazi chini ya milioni 1 yamekuwa hatua ya kimkakati ya mgawanyiko unaozidi kati ya magharibi na Russia. Na baadhi ya wachambuzi wanadai kwamba eneo hili dogo ni muhimu kwa mashambulizi ya Moscow dhidi ya Ukraine na kwa ajili ya kulinda ulinzi wake dhidi ya uhasama wowote kutoka nchi za NATO. Na kumekuwa na ripoti kwamba Russia tayari imepeleka silaha za nyuklia katika eneo hilo.